Bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi wachezaji wa Sultan Mitimingi TV, na chokusini kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button nyekundu kuhakikisha umesubscribe na kwa mwanafamilia wa Sultan Mitimingi TV. Leo ni siku nyingine tena tumeamua tukutane na Hamadai ambaye ni msanii anaunda kundi la The Mafik, kwa sababu nataka tupigane story mbili tatu tumfahamu Hamadai ni nani, harakati zake za music alianza lini mpaka hapa alipo. Bana Hamadai, mambo ni aje?
Kama kao.
Fresh kabisa. Naona 2020 umetubase na kitu kikali.
Kikali?
Goma kali mtani ni balaa.
Mimi sijasema hivyo, mimi nimetoa tu wimbo.
Mtani inasumbua.
Basi kheri kama ni kweli.
Bana, nataka tumuulize Hamadai kwa sababu wote wanaofahamu kama Hamadai. Tunahitaji tumfahamu Hamadai kabla ya kuwa Hamadai, alikuwa na nini, alikuwa anafanya nini? Watu wanataka kufahamu jina lako halisi, labda harakati zako kabla ya kuingia kuwa kwenye kundi la The Mafik, ulikuwa unafanya nini mpaka hapo ulipofikia?
Kiukweli mimi nafikiri ni muda mzuri wa kuzungumzia safari yangu kwa ujumla ya muziki, kwa sababu ndio ambacho kimefanya leo hii nyinyi mwepo na mimi saa hizi na kunioji. Kabla ya kuwa The Mafik, mimi nilikuwa ni mwanamuziki ambaye najitegemea. Nilikuwa ni mwanamuziki ambaye natoa kazi zangu kama solo artist. Umeona, nilipitia THT, THT nikapita pia kwenye baadhi ya vyuo mbalimbali vya kufanya nijione kwamba niko katika nafasi ipi ya uwezo wangu wa kuimba. Lakini THT ndio ilikuwa kama mama, kwa sababu ndio nilikaa pale ama nilipita pale kwa muda mrefu. Mbali na hapo, watu wenye kunifuatilia kama Hamadai wanajua kabisa kwamba ni msanii ambaye nishafanya projekti zangu na tayari hata ukisearch YouTube utakutana nazo, kwa sababu vile ni vitu ambavyo vipo na vinaishi siku zote. Kwa hiyo kabla ya kuwa The Mafik nilikuwa kama solo artist, na ndio maana pia imekuwa rahisi kwa jamii kuweza kuona kwamba huyu ndio yule yule, huyu ndio yule yule mwamba wetu, huyu ndio yule yule Hamadai wetu, huyu ndio yule yule mkali wetu. Kwa hiyo mpaka leo hii kuna mashabiki ambao nimetoka nao tangia huko nyuma, kuna mashabiki ambao nimewapata pindi ambapo nimejoin na kundi la The Mafik, lakini yote kwa yote maisha yanaendelea.
Na mlitoa pia idea ya kuanzisha kundi la The Mafik au ulikutanaje na marehemu Mbalamwezi na mwenzako mkaamua muunde kundi la The Mafik?
Harakati za kimuziki tu. Sisi ni wanamuziki, tumekutana kwenye harakati za muziki. Umeona vile ambavyo hapa na pale mbanga mbanga zile za gigs, mambo ya kuperform live band, kwa sababu nilikuwa napenda kuimba live. Mbalamwezi marehemu alikuwa anapenda kuimba live, Rhino King alikuwa ni mwimbaji mzuri wa live. Kwa hiyo tulikutana kwenye hayo mavimeo vimeo vya hapa na pale, lakini ilikuwa sio lengo la sisi kuwa pamoja. Hapana, nazungumzia kufahamiana kwetu. Tulianza kufahamiana muda mrefu kwa sababu tulikuwa tunakutana katika muziki. Lakini bosi wetu ama baba yetu ama mlezi wetu King Solomon ndio aliona sisi tunaweza tukawa kitu kimoja na tunaweza tukafanya kitu kwa pamoja na kikawafikia raia, na tukaingia kwenye mainstream rasmi kama kundi. Kwa hiyo niweze kusema tu Solomon, popote alipo ama popote ulipo dadi, yeye ndo alofanya sisi mpaka tuwe hivi pamoja.
Ya mwaka 2019 ni mwaka ambao kundi la The Mafik lilifanya vizuri, lakini kwa mwaka 2019 huo ni ambapo kundi la The Mafik lilipata pigo kubwa na tasnia kwa ujumla kuondokewa na marehemu Mbalamwezi. Na wewe kwa jinsi ulivyokuwa unafanya kazi na Mbalamwezi, unaweza ukamuelezea kwa ni mtu aina gani?
Mbalamwezi sio mimi tu kumuelezea, yani yeye mwenyewe mpaka kugusa watu, mpaka kifo chake kugusa watu wengi ni kutokana vile ambavyo yeye alivyokuwa akiishi na watu. Hakuwa ni mwenye majigambo, hakuwa ni mwenye majivuno, hakuwa ni mwenye kushow off. Umeona, alikuwa ni mtu safi, mtu poa sana. Yeye alikuwa anadili na kazi yake, yeye alikuwa anadili na mziki wake tu.
Umeona bwana, hayo mambo mengine sio, huwezi kumkuta Mbalamwezi katika vikundi vya ajabu ajabu. Of course the Mafik sifa yetu kuu ni hiyo, ni watu ambao yani ukitutafuta sana unatukuta kwenye mazingira ya mziki. Sasa yani nikitolea mfano hata nyinyi mmenikuta studio na record, umeona bwana. Nikimaanisha hivyo, nikisema hivyo namaanisha kwamba sisi muda wote tuko katika muziki, yani muda wote tunajishughulisha na muziki. Kwa hiyo hata marehemu siwezi kumzungumzia sana, lakini kwa uchache marehemu alikuwa ni mtu poa sana, ni mtu ambaye alikuwa anaweza kuishi na watu vizuri. Hivyo
Na kumekuwa na baadhi ya mashabiki wakihitaji labda, kwa sababu nyewe ilikuwa ni watu wa karibu sana Mbalamwezi, kuna mashabiki walihitaji kujua labda ripoti zozote ambazo mshazipata kwenye upelelezi wa polisi, kwa sababu lazima nyinyi watu wa kwanza kufahamishwa kabla sisi taarifa kuzipata. Sasa nyinyi mshapata taarifa zote kutoka kwa polisi?
bado
Bado hamjapata. Eh bana, nachokusia endelea kuungana na sisi, tunapiga story na Hamadai. Hamadai kuna vitu vingi sana ambavyo nataka tushare naye kwa sababu ni mwaka 2020, kuna project anazotaka kuzifanya, tupone na maana tumekuja kupiga naye story. Sasa Hamadai, ni kuuliza unashikaji wote na ni wa mitego?
Kiukweli sio kihivyo, ni brother tu ambaye nafuatilia kazi zake, namkubali kama brother, kama anavyokubali ma brother wengine, lakini mabrother wengi ku appreciate wanachofanya vijana huwaga ni wachache. Kwa hiyo yeye ni mmoja wapo, naweza nikasema katika makaka ambao wameonyesha mapenzi ya dhati kwangu mimi na kunisupport. Umeona bana. Kwa hiyo labda hiyo imekuwa ndo tofauti kidogo, lakini kiukweli sio, hata ukimfuatilia tu yeye mwenyewe huwezi kusema unaweza ukanikuta kwenye mishe zake au kwenye mishe zangu mimi ukamkuta yeye. Sio, umeelewa vizuri? Yaani sio watu wenye kuconnect pamoja, labda ile kwamba washikaji sana tunaweza tukakaa sehemu moja maskani, wapi studio tuko pamoja. Ushikaji nikimaanisha ushikaji namaanisha ni huo kwamba kuna sehemu ambayo unanikuta mimi unaweza kumkuta na yeye, lakini kwangu mimi na yeye hatuna ushikaji huo, ila ni brother ambaye ameweza kuappreciate kitu ambacho mimi nafanya.
Ya, kumekuwa na baadhi ya mashabiki wakidai kuwa labda Hamadai anataka kujitenga na The Mafik kuanza kufanya project yeye mwenyewe, kwa sababu naona uliachia ngoma 2019 na The Cute afu kaachana na wewe. Watu wamedai kuwa Hamadai anaanza kufanya project yeye kama yeye kama solo artist, sio The Mafik tena. Unawajibuje watu kama hao?
Hapana. Kabla marehemu, yani kipindi ambapo tupo na marehemu, kabla Mbalamwezi hajafariki, nilisha kuachia wimbo unaitwa Tukatiane. Yalikuja maswali ya hivyo, lakini still kazi za The Mafik bado zikawa zinaonekana zinafanyika. Ni kitu ambacho cha kawaida kwenye kazi, kwenye magroup tofauti tofauti, hicho ni kitu kipo. Hata ukifuatilia magrupu tofauti tofauti, kuna Weusi, kuna Sauti Sol, kuna nani, kuna nani. Kufanya kazi kama group na ndani ya group solo artist, msanii mmoja mmoja pia kutoa kazi zake ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo labda kwa upande wangu mimi kidogo imekuwa labda tofauti, labda watu wanaweza kujaji, lakini ni kitu cha kawaida. Ukizungumzia nimeachia kazi ya Nakuja na Zcute, nikaachia tena Nitalia, lakini Rhino King pia aliachia wimbo wake na Bi Aisha unaitwa Show Me Love. Kwa hiyo ukizungumza kwamba, ukiniuliza swala la kwamba kuna kitu unakiona cha mimi kuwa kama nataka kujiseparate, hapana, ni project tu, watu wasiwazie huko vitu hivyo, wapokee muziki mzuri. Na sio hizo tu, very soon naweza nika drop pia mkwaju mwingine vile vile, lakini The Mafik inabaki kuwa kama The Mafik, Hamadai anabaki kuwa kama Hamadai. Ulikuwa umeweza kuwa na mimi kabla sijawa The Mafik, Leo niko na The Mafik, yupo na mimi, basi endelea kuwa na mimi hata kama nitakapoachia mkwaju, ni kukufanya wewe uenjoy, kwa sababu strategy za The Mafik huenda labda The Mafik inaachia project kila baada ya miezi mitatu au miwili. Umeona bwana? Sasa ingine wewe mpenzi wa The Mafik au mshabiki wa Hamadai unatamani kusikia, unatamani kwa kila mwezi huo unamsikia Hamadai, lakini huwezi kwa sababu Hamadai anafuatisha ratiba ya The Mafik kuachia project kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo mimi ili nikufaidishe wewe ama nikufurahishe wewe mshabiki wangu, mpenzi wangu, mpenzi wa muziki mzuri, ndio hiki ambacho nafanya. Mbali na The Mafik kuachia mikwaju, lakini mimi pia nakufanya wewe uendelee kuburudika kwa kuachia project ambazo mimi nafanya, kwa sababu sina kazi nyingine zaidi ya muziki. Kila day lazima niingie studio ni rekodi. Sasa ukiniuliza swali hilo, na maana zile kazi ambazo na rekodi kila siku nampelekea nani kama sio wewe?
Yaani kwa nini makundi sasa hivi kama makundi yanayokuwepo makundi huwa yadumu, na yachukuliaje makundi kutokuvunjika mapema?
Siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu sijui wanajichanganya wapi, sijui wanakosea wapi, sijui huenda watu wanaunda group kwa sababu yani hujui watu wametengeneza group kwa sababu ya kitu gani. Huenda watu wanatengeneza group kwa makubaliano yao, labda bana tutengeneze group letu ili liende baada ya miaka miwili au mitatu, kila mtu afanye shughuli zake. Sasa wakija wakitengana au group likivunjika, unakuja kuwauliza, ina maana unawachanganya wakati wao tayari washapanga strategy zao za baada ya miaka mitatu kila mtu afanye shughuli zake.
Tuko na Hamadai, tuko napiga story mbili tatu na Hamadai, kaweza kuelezea vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tuvifahamu nyuma mpaka hapa alipofikia safari yake yote. Sasa Hamadai, tunataka uambie mashabiki ni kipi ambacho unataka uongee nao cha mwisho, kama ukipata nafasi ya kuongea na Watanzania wote, unataka uambie kipi, unaweza kuambia kupitia Sultan Mitimingi TV.
Nawapenda sana, nashukuru mnavyonisupport, nashukuru mnavyosupport The Mafik. Endeleeni kuisupport The Mafik, endeleeni kumsupport Hamadai. One love.
Eh bana, mimi naitwa Geoffrey Gambo, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram.